Na hii jamani, fathiyabaka fatahir, kuna tohara aina mbili eh? Kusafisha nguo kuna fatahir, yani kuzitoharisha katika najisi nini, tohara ya hisia na maanawia kwenye nguo eh? Kuna kuitoharisha katika hisia na maanawia, yani kuitoharisha nguo yako na mambo ya najisi, hii ndio inaita ni hisia, lakini pia uitoharishe kutokana na najisi nyingine zisizoonekana. Nazo ni zipi? Nguo shekhe umeiba, sawa eh? Haina najisi hivyo tena, ina perfume ya nukia kweli kweli. Ukiswalia hiyo kwa mujibu wa jamhuri la ulama, swala yako vipi? Haisihi. Baadhi ya maulama amesema inasihi, lakini maal karaha eh? Lakini jamhuri la ulama kwamba swala yako vipi? Haitasihi. Umeipata nguo yako unaoswalia kwa njia zisizokubalika kisheria, kwa njia za haramu, basi pia haikubaliki eh? Okay. Na hata lile eneo la kuswalia ambalo tulitoharisha na nini? Na najisi pia, najisi aina hizo hizo, kwamba najisi ya hisia maanake unaposwali pasiwe na najisi, lakini pia najisi nyingine ya maanawia, sehemu unaoswalia ni ardhi ambayo si halali, imeporwa. Tuko pamoja jamani? Sala haitosihi kwa mujibu wa jamhuri. Wengine wanaona yasihi malkaraha. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunapojenga misikiti hii tuwe tahadhari sana, wengine wanakuwa hawako makini katika hilo. Waweza ona tu kwamba yafaa tu mtu akadhulumiwa, mtu pakaingizwa eneo ndani ya msikiti, alafu watu wakajenga msikiti wafanyeje? Wakasalia. Hautahalalika swala hiyo hapo, sababu itakuwa kuna eneo lililoporwa. Tupo jamani? Ehe. Kuna misikiti injengwa kwenye mashamba ya heka, si ndio? Najua napunguza kabisa maswali, yezee akaja baadaye. Mashamba ya heka watu waliiba bwana, sio walichukua, waliiba. Kwa sababu ile sio vita ya jihadi eh? Ingekuwa vita ya dini ile ingekuwa kweli, lakini ni Waislamu waliopigwa wakanyang'anywa. Samahanini mkikasirika jamani, tuko pamoja eh? Lakini lazima tuambiane, tunasoma sheria hapa, itakuwa masulu kama hatujaambiana. Wale ni Waislamu walipigwa wakachukuliwa nini mali zao, watu wakagawana kama ngawira. Zile si ngawira, nzuluma. Sasa shamba kama hilo ukilijenga msikiti, shekhe hapo mtihani kuswali msikiti huo. Tupo eh? Labda mumtafute mwenyewe aje afanyeje.